Kuzaliwa kwake Yesu Kristu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kuaibishwa, aliazimu kumwacha kwa siri.
Jamani, tazameni mke wa Yosefu, inakaa na ujauzito.
Na si alikuwa bikira, imekuwaje?
Tazameni hiyo tumbo.
Ni kama anatusikia.
Hapa naona nikitoroka. Siwezi nikaishi na mwanamke ambaye ana ujauzito ambao sio wangu.
Yosefu, Yosefu, mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Maria kuwa mke wako, maana mimba yake ameipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atamzaa mwanawe, utampa jina Yesu, maana yeye ataokoa watu wake katika dhambi zao.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao.
Natoa amri, ni lazima kila mtu katika mji huu wa Yudea aandikishwe.
Ni kwa nini tunaandikishwa?
Hata mimi sijui, ni Kaisari Augusto ndiye ametoa hiyo amri.
Unaitwa nani?
Sara.
Uko na ng'ombe ngapi?
Moja.
Uko na kuku ngapi? Unaitwa nani?
Ana.
Uko na ng'ombe ngapi?
Tatu.
Uko na kuku ngapi?
Tano.
Unaitwa nani?
Tafadhali naomba unisaidie. Tafadhali unisaidie na laini. Tafadhali naomba nyumba unisaidie tu tafadhali.
Toka, sina nafasi.
Tafadhali tunakuomba.
Sina nafasi, toka.
Tafadhali naomba nyumba unisaidie tafadhali.
Tazama, kila mtu anangojea nyumba. Wewe nani nikupe nyumba? Toka hapa.
Tafadhali nakuomba tu unisaidie.
Toka hapa, toka hapa.
Tafadhali naomba nyumba.
Toka, hakuna kwangu nafasi. Toka, utanichafulia kwangu. Toka.
Tafadhali naomba
Toka, sina nyumba, nina wageni. Toka.
Tafadhali unisaidie.
Hapana, usikufie hapa, nenda ukakufie kule.
Tafadhali nakuomba.
Ondoka.
Nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla.
Msihofu, maana ninawaletea habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristu Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amezungushiwa vitambaa, amelala porini.
Mtoto amezaliwa.
Twendeni tuangalie kama
Karibuni, karibuni. Nzuri sana. Na ni kweli.
Habari zenu?
Nzuri.
Mmesikia habari njema?
Habari gani?
Kwamba mfalme Mwokozi amezaliwa.
Mfalme?
Ndiyo.
Twendeni tukamwone.
Habari ya kuzaliwa kwake Yesu Kristu ilizidi kuenea. Mamajusi wataalamu wa nyota walipata habari hiyo na kwenda kwa Mfalme Herode kumuuliza kama amepata habari hiyo.
Tafadhali, tunaweza zungumza na mfalme?
Waruhusu wapite.
Mfalme, umesikia habari hizi?
Habari gani?
Kwa mfalme amezaliwa.
Mfalme?
Mkipata habari hiyo ni ukweli, mkuje mniambie ili niweze kumwona mfalme ambaye amezaliwa.
Naam, mfalme.
Tumeleta zawadi. Karibuni.
Hapa nina zawadi dhahabu.
Asante.
Hapa nina zawadi
Asante. Baada ya mamajusi kupeana zawadi na kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu kwa ndoto na akampa habari.
Amka umchukue mtoto na mama yake, mkimbilie Misri mpaka nitakapowaambia, kwa maana Mfalme Herode ataanza msako wa kumtafuta mtoto huyu ili amuue.
Walinzi. Naam, mfalme. Enda watoto wote wa kiume ambao wamezaliwa hivi karibuni.
Sawa, mfalme.
Mfalme Herode alipotuma walinzi wake wakaenda wakauwe mtoto ambaye amezaliwa Yesu Kristo. Walimkuta Maria na Yosefu hawapo tena, kwa maana malaika wa Bwana alikuwa ashawaarifu wakimbilie nchi ya Misri na wakae huko mpaka atakapoarifu warejee.
Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year!
Jina langu ni Mercy Chemtai. Nilikuwa nacheza kama mwelekezi.
Jina langu ni Grace Mwende. Nilikuwa nacheza kama Maria, mama wa Yesu.
Jina langu ni James Mulwa. Nilikuwa nacheza kama Yosefu, mume wa Maria.
Jina langu ni Faith Naliaka. Nilikuwa nacheza kama malaika.
Jina langu ni Orpha Ruben. Nilikuwa nacheza kama mwanakijiji.
Jina langu ni Faith Blessed. Nilikuwa nacheza kama mdako.
Jina langu ni Bethel Chepkorir. Nilikuwa nacheza kama mdako. Jina langu ni Rofina Obare. Nilikuwa nacheza kama mwanakijiji.
Jina langu ni Alexia Nabangala. Nilikuwa nacheza kama mwanakijiji.
Jina langu ni Belinda Kamonya. Nilikuwa nacheza kama mwenye nyumba.
Jina langu ni Margaret Mogwambo. Nilikuwa nacheza kama mama Juzi.
Jina langu ni Basilia Buyai. Nilikuwa nacheza kama mwanamke mwenye wa nyumba.
Jina langu ni Elvis Kibet. Nilikuwa nacheza kama mchungaji.
Jina langu ni Claire Chepchumba. Nilikuwa na act mwenye kama mwenye nyumba.
Jina langu ni Belinda Chepengati. Nilikuwa nacheza kama mwenye nyumba.
Jina langu ni Cecilia Chebet. Nilikuwa nacheza kama mama Juzi.
Jina langu ni Angel Watenge. Nilikuwa nacheza kama mama Juzi.
Jina langu ni Joy Chepchirchir. Nilikuwa nacheza kama mwenye nyumba.
Jina langu ni Augustine Alianya. Nilikuwa nacheza kama Kaisari Augusto. Jina langu ni David Kadiri. Nilikuwa na act kama chief.
Jina langu ni Chanel Chepkemoi. Nilikuwa nacheza kama mchungaji.
Jina langu ni Daniel Pembe. Nilikuwa nacheza kama mchungaji. Jina langu ni John Kioko. Nilikuwa nacheza kama mchungaji. Jina langu ni Ruth Chenangat. Nilikuwa nacheza kama kilio cha mtoto. Jina langu ni Tracy Chelimo. Nilikuwa nacheza kama kondoo. Jina langu ni Keche Poo. Nilikuwa nacheza kama kondoo. Jina langu ni Gloria Mwene. Nilikuwa nacheza kama kondoo. Jina langu ni Margaret Chelangat. Nilikuwa nacheza kama kondoo.
Jina langu ni Augustine Nyati. Nilikuwa nacheza kama mchungaji.
Jina langu ni Ephraim Ruto. Nilikuwa nacheza kama mlinzi.
Jina langu ni Nicholas Rotich. Nilikuwa nacheza kama mfalme.